Kwenda kushindana kimataifa kwa kiwango hicho alichoonyesha leo.
No, nafikiri ilikuwa ni performance nzuri kwa ujumla wake ya Simba. Simba wamecheza vizuri sana. Simba wamecheza vizuri sana. Unajua Singida ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ligi yetu. Ni timu ambayo inafanya recruitment nzuri, wanasajili vizuri, lakini tangu dakika ya kwanza hii leo mnyama amemuonyesha Singida kwamba wewe ni timu ambayo imepata daraja. Na sisi ni Simba Sports Club ambayo ipo kwenye group stage ya Champions League. Sawa, lakini pia ni timu ambayo inagombania ubingwa wa ligi. Tangu dakika ya kwanza plani ya Simba ni hiyo, kumfanya Singida ajisikie katika mazingira hayo, ajisikie kwanza yuko ugenini, lakini pia ajisikie kwamba anacheza na Simba Sports. Ndio maana ukiangalia intensity ya game ilikuwa iko juu sana. Simba kwenye passing walikuwa fantastic, kwenye movement walikuwa fantastic. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo Simba wamefanya hii leo. Simba mara nyingi unaweza kuona ni timu ambayo inaweza kuwa na passing nyingi, lakini wakati mechi inaanza hakukuwa na passing nyingi. Simba alikuwa direct anawataki Singida, ndio maana wakawasogeza nyuma, wakawa wanazuia zaidi kwenye eneo lao, unaelewa. Na Simba akafanikiwa kupata bao mbili za mapema, baadaye likaja bao la tatu. Baada ya hapo ilikuwa Samba Loketo. Samba Loketo mnyama, watu wanabadilishana mpira kiwanjani, wanapasiana, wana enjoy. Na sometimes unaweza kusema ukiambia uchague mchezaji bora wa mechi inaweza ikakuia vigumu, sababu kuna players wengi ambao walikuwa na performance nzuri sana hii leo. So overall ilikuwa na performance, ingawa Champions League ni mashindano mengine, si umeelewa? Always hayawezi kuwa determined na kucheza na Singida au na kumfunga Singida. Yes, international competition Simba always amekuwa akifanya vizuri. So tunamjaji na kile ambacho always amekuwa akikifanya kwa ubora sana. So kwa sababu ya performance ambayo ameonyesha leo dhidi ya Singida Big Stars.
Mzee Jambia, hii ni mechi ya pili kwa kocha Robertinho ya ligi kuu mara baada ya Mbeya City FA ya kuwepo alikuwa Ngunda. Leo tunamuona kocha anamchezesha Chama kwa dakika zote 90 mara ya kwanza kama sitakuwa nimekosea kwenye michezo ya ligi kuu. Unadhani kocha ameanza kumwamini Chama au kocha kuna maelekezo alipata au zile kelele za mashabiki wakati afanya hesabu ni message ilifika kwake?
No, kwa sababu nakumbuka baada ya ile mechi mashabiki wakawa wanazungumza kwamba kocha anapaswa kuingia kwenye mfumo wa Chama. So Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Unaelewa? Lakini
So kocha kaingia kwenye mfumo wa Chama.
mashabiki walichokuwa wanasema kwamba kocha basically anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama. So Chama aingie kwenye mfumo wa kocha.
Ukitazama kocha kaingia kwenye mfumo wa Chama au Chama kaingia kwenye mfumo wa kocha?
Nilichokiona leo, Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha. Yes, Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha. Reaction ilikuwa ni nzuri sana kwake. Ambacho nilikuwa na enjoy zaidi kwa Chama hii leo sio nyakati ambazo yeye yuko na mpira mguuni, kwa sababu always Chama akiwa na mali mguuni fantastic. Umeelewa? Changamoto kwa Chama ni once timu ikiwa haina mpira, na kwenye mpira wa miguu always kuna hizo moment zote mbili. Kuna moment tuna mpira, lakini kuna moment ambayo hatuna mpira. Sasa timu haiwezi kuwa bora tu kwenye moment moja, yani nyakati ambazo tuna mpira. Kwa Chama leo kwenye kuzuia amecontribute vya kutosha. Kwa naona ana track back, anarudi nyuma kusaidia defenders. Lakini namna ambavyo alikuwa anakimbia kiwanjani kuweza kuwinda mpira, nafikiri kile ndo ambacho Robertinho alikuwa anakitaka, au reaction ile ndo ambayo kocha alikuwa anataka kutoka kwa Chama, na Chama ameweza kuonyesha. So nafikiri mashabiki they have to understand kwamba ili kuweza kujenga timu bora, kwanza unapaswa kutengeneza nidhamu ya timu, nidhamu ya kikosi. Coaches tunasema wanakuwa na vitu ambavyo ni non negotiable, yani vitu ambavyo huwaga havina mjadala, umeelewa?
Yes, kwamba kama tumepangiana kiwanjani tujitoe, tujitume, tukimbie, na hizi ni basics za mpira wa miguu. Umeelewa? Kama mchezaji huwezi kuonyesha hivyo, kocha hawezi kukupa, hawezi kukubali, hawezi kukupa nafasi, kwa sababu mwisho wa siku utamsabotage na atafukuzwa kazi. Umeelewa? So nafikiri Chama ameweza kuonyesha hilo kwamba anaweza akacontribute kwenye moment zote mbili, na mwisho wa siku ilikuwa performance nzuri kutoka kwake.